Hivi karibuni kumekuwa kuna story mbalimbali, story kuhusiana na Rayvanny pamoja na Fahyma. Kuna story moja ilisema kwamba Rayvanny na Fahyma this time ni kama hawako pamoja tena, ni kama wameachana na kuna kitu ambacho kilitokea. Na hiyo yote sisi wa Tanzania tunamjua Rayvanny kwamba Rayvanny ni mtu ambaye hajatulia, na story hizo zote tulisikia kutoka kwa Paula. Paula siku moja alisema kwamba Rayvanny hajatulia kabisa na vitu kama hivyo. Lakini jana hapo kuna video ambayo Fahyma alipost kupitia akaunti yake ya Instagram ikionyesha kwamba wako vizuri kabisa na hakuna ugomvi wowote ambao unaendelea. Mara nyingi sana ugomvi wa Rayvanny na Fahyma ukitokea, Watanzania mawazo yetu yote kwamba mtoto wao itakuwaje na wataleaje mtoto wao na vitu kama hivyo. Lakini kwa bahati nzuri sana sasa hivi inaonyesha kabisa wako vizuri na wamerudiana na hakuna ugomvi wowote ambao unaendelea kati ya Fahyma pamoja na Rayvanny. Sasa moja kwa moja kuna hii hapa video ambayo ameposti Fahyma, na video hii hapa inamuonesha mtoto wa Rayvanny pamoja na Fahyma. Mtoto huyu kikweli kabisa amekuwa sana, alizaliwa 2017 kama sio 2018, lakini ukimwangalia sasa hivi namna ambavyo anavaa na vitu kama hivyo ni kama anamtazama sana msanii Diamond Platnumz. Sasa kuna hii hapa video inaonyesha mtoto huyu akiwa anacheza wimbo wa Nesa Nesa wa Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, na jinsi ambavyo alikuwa anacheza hapa na mavazi ambayo amevalia ni kama anamuiga sana Diamond Platnumz. Amevalia bukta moja hivi, na ukiangalia kuna picha mbalimbali pia za Diamond Platnumz za mwaka huu akiwa amepigilia kodi kama hizo. Basi watu wengi wanasema mtoto huyu wa Rayvanny pamoja na Fahyma inaonekana kabisa kwamba ni mtu ambaye anamtazama sana Diamond Platnumz kama role model wake na vitu kama hivyo. Hii hapa video imekuwa kivutio cha mashabiki wa Diamond Platnumz, mashabiki wa Rayvanny, na kila mmoja amependa jinsi ambavyo mtoto huyu anajiamini na anacheza vizuri kabisa wimbo huu wa Nesa Nesa. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema rafiki yangu.